Movie inaanza, kuna huyu mama anaitwa Mama Afolashade. Ni single mother ise. Huyu mama ana watoto wawili, mmoja anaitwa Afolashade, mwingine anaitwa Adeuru. Sasa huyu unayemwona hapa, huyu ndo Afolashade mwenyewe. Afolashade kuna jambo alikuwa anataka kuongea na mama yake, lakini yeye mwenyewe alikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Mama akamwambia, hebu ongea tu, mimi nakusikiliza, hata usijali. Afolashade akasema, nataka kumfuata boyfriend wangu huko Abuja. Sasa wenyewe hapa wako Lagos. Mama akashusha pumzi kwanza, alichoka sana ise. Sisemi usiwe na boyfriend, sawa eh? We ni mtu mzima sasa, lakini kabla ya yote nadhani wewe unahitaji kwanza kumleta huyu mtu nimfahamu kwanza. Hii ni tahadhari tu kwa chochote ambacho kinaweza kutokea, niwe nafahamu kwamba uko sehemu gani. Hii movie ni funzo kubwa sana kwa watoto wa kike, hasa wale wanaopenda kusapoti pesa kuliko utu wao. Kwa hiyo mama alimuomba amlete kwanza huyo mtu wake, yeye hawezi kumwacha binti yake aelekee sehemu ambayo yeye hapafahamu. Afolashade alifurahi sana kusikia mama yake vile amekubali. Afolashade akasema, bila shaka mama nitamleta tena, ni hivi karibuni. Huyu mama anampenda sana binti yake, na hapo mbele tutaelewa tu kwa nini huyu mama ni single mother. Siku zilienda mno. Leo ndio ile siku ambayo boyfriend wake na Afolashade anakuja. Sasa akiwa hapa kuna charia akaingia. Mama akajua ndio yeye mwenyewe. Dogo akatoa heshima yake pale na nini. Mama akamwambia msimama tu, haina haja yote hiyo. Dogo akaondoka. Asante sana, najivunia wewe. Bado ni kijana alafu pia inaonekana ni handsome sana. Hapana mama, yeye sio huyo. Ah, sasa itakuwa ni nani? Sasa huyu anaingia hapa, huyu ndiye. Ah, oya, huyu si mzee kabisa. Mama mwenyewe alimtazama, hakuweza hata kumtathmini. Ikabidi waingie kula chakula kwa ajili ya maongezi. Kwanza mama amekasirika kinoma. Sasa Folashade mwenyewe anavyofurahi sasa, oya ni hatari. Mama akasema, "Hey Mr. Benson." Oh, niite Chief Benson. Kwa ufupi tu, mimi ni Dr. Benson, sawa eh? Afolashade akadakia pale pale. Yeye ni daktari ndiyo. Mama akasema, sawa Chief Benson, nataka kujua vitu kadhaa kutoka kwako. Una miaka mingapi? Ah, mimi na miaka 67 tu. Mdogo mtu akakohoa kwanza. Ah, we unajikoholesha nini sasa hapo? Mama ndo ikabidi aingilie kati kisha akawatuliza wote. Akarudi tena kwa Mr. Benson. Ehe, miaka 67. Mchizi akadakia. Pia mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana. Ninamiliki makampuni matatu tofauti. Pia nimeinvest huko China kwenye usafirishaji wa majini. Afolashade akadakia na yeye. Pia anamiliki maekari ya ardhi na mashamba Nigeria nzima. Mchizi naye akaendelea kujisifu tu, mwaga sifa nyingi mzee. Mama akauliza, hivi umeoa labda? Ndiyo, nimeoa. Nina mke kabisa. Hii ikawashangaza wote aisee. Mke wako yuko wapi sasa? Yuko nyumbani? Ndiyo, mke wangu yuko nyumbani kabisa ametulia. Mke wako anafahamu kuhusu Folashade? Hapana, bado hafahamu, lakini atafahamu tu hivi punde kwa sababu ninataka nimuoe kabisa binti yako. Mzee amekuja anataka baraka za bi mkubwa na nini pale. Ehe, vipi kuhusu watoto wako sasa? Nina watoto watano. Wako nchi tofauti tofauti, wengine wako Marekani na wengine wawili wako Europe. Wameenda kujisomea huko na nashughulikia watoto wangu vizuri kabisa, hakuna kinachomisi. Kiufupi tu mzee huyu anaonekana mkwanja upo wa kutosha mzee. Kitu gani kimetokea kwa mke wako sasa? Mbona unataka kuoa mwingine? Akasema mke wangu anasumbuliwa na kansa na hii ndio sababu nahitaji kuoa mwanamke mwingine. Kikao kilikuwa kirefu sana isee. Na bi mkubwa hakuwa na chaguo mzee. Sasa sijui itakuwaje. Hivi ataruhusu kweli binti yake aolewe na mzee kama huyu? Na sasa kabla tujaendelea, niitieni wale wadada wote wanaopenda pesa kuliko utu wao. Leo lazima wataondoka na ukweli mchungu mzee. Sasa hapo hapo usisahau kusubscribe, like, share, comment na nini. Tuambie hii movie unaitazama ukiwa pande zipi. Aya, tuendelee. Baadaye mama alikuja kuongea na Afolashade. Mama akasema, unajua wewe ni binti mzuri sana. Mama, naelewa hilo na ninaonekana mzuri kama wewe tu. Okay, tuongelee kuhusu mtu wako sasa. Afolashade akasema, sawa mama, nakusikiliza. Yule jamaa ana miaka 67 na wewe una miaka 27 tu. Ukichukua hiyo 67 ukitoa na 27 unapata 50. Hapana mama, unapata 40. Hapo sasa kuna utofauti gani kati ya 40 na 50? Utofauti ni 10 tu. Huyu Afolashade ni jau sana ise, hata nyie si mnamuona. Mama akasema alipoteza mume wake ambaye ni baba yao sasa miaka 13 iliyopita. Tangu hapo hayupo mjuba yote aliyewahi kunigusa hata kidogo. Nimekutana na wajuba wengi ambao wanataka kunioa mimi, lakini hakuna hata mmoja ameweza kufanya hivyo, kwa sababu sikuhitaji nyie muwe na baba mwingine. Sikutaka nyie muhangaike kabisa kupata mateso. Naelewa mnapenda maisha mazuri, ndio maana napambana kwa ajili yenu hivi, eh? Napambana niwape kila kitu. Mama akasema yule mwanaume sio mzuri kwako. Afolashade akasema yule mzee yuko fresh mbona? Mama, hujui kuhusu yeye. Haya, ngoja nikuulize. Unampenda kweli au ni pesa tu zimekupeleka pale? Afolashade akasema unadhani nampenda kisa pesa zake? Hey, ngoja nikwambie kuhusu yeye. Wewe si unafikiri eti ni pesa tu pale ndo zimenipeleka? Acha nikuelezee vizuri. Mama, kwanza siwezi kuteseka nikiwa na yeye kwa sababu mchizi ananijali vibaya mno. Kwanza mama, relax, nataka nikuelezee kila kitu kiundani. Unajua nikiumwa hata kichwa tu, yani hicho ni kichwa. Alafu nikisema nikohoe labda, yani hapo ni kukohoa tu, yani unaona ninavyokohoa hivyo? Unaona pale ninavyokohoa? Mama, yani ninavyokohoa tu, hapo hapo simu yangu lazima iungurume. Unamaanisha nini?
Namaanisha pesa zinaingia kwenye simu yangu. Mama aliumia sana kishenzi ise. Afolashade anadhani mama yake ameshtuka labda jinsi ambavyo pesa zinaingia na nini, kumbe mama anaumia jinsi ambavyo binti yake anashubukia pesa kuliko utu wake ise. Alafu binti anavyojiamini sasa, yani anaamini na muogopi mama yake hata kidogo aise. Afolashade aliongea vitu vingi sana pale, jinsi ambavyo anapata zile pesa na nini, anapata pesa muda wote ambao akihitaji yeye. Unadhani mimi mkubwa aliweza kuvumilia pale? Ilibidi aondoke zake tu. Mama aliondoka akiumia sana. Sasa alipokuwa anatoka, alipishana na Adeuru. Huyu ni mdogo wake na Afolashade. Mchizi akaona ngoja, imekuwaje sasa hii? Ikabidi aingie moja kwa moja mpaka chumbani kwa dada yake. Binti akaanza kulalamika kishenzi se. Wewe unaingiaje bila hodi? Nishakwambiaje kuingia bila hodi eh? Lazima ugonge mlango, mimi ni dada yako. Mchizi alifika kwa shari mno aisee. Hapo chumbani ilikuwa ni noma, yani ni kupigizana makelele tu. Walifokeana kwa muda mrefu sana. Kila mtu hakutaka kuwa chini ya mwenzake. Aisee, ni kweli Afolashade amewachanganya sana kwenye hii nyumba. Sasa leo Afolashade amekuja kwa jibaba lake. Wamejichimbiaga huko kwenye apartment kubwa na hakuna mtu anayejua pasipo wao tu. Alipofika akafika anamrukia Mr. Benson. Mchizi akasema, usinirukie hivyo bana utanivunja kiuno changu bana, unajua nishazeeka. Binti akasema, yani wewe bana sijui ukoje, yani hata siwezagi kukuchezea kabisa. Mchizi akasema, mimi nitakuchezea tu jinsi ambavyo nitataka, nitakutumia pesa kuchezea, nitatumia mali zangu na nini, na hiyo ndio michezo yangu ilivyo. Hey, ila majibaba bana sijui yakoje, afu wanatuchukuliaje sisi vijana? Mzee akamwahidi kuwa wataenda Abuja hivi karibuni na atamnunulia vitu vingi sana, atamfanyia kila kitu ambacho atahitaji. Binti unadhani anakataa? Basi kwanza ndo anachekelea tu. Mr. Benson akahitaji apewe nafasi kidogo, anataka apige simu ya msingi sana huko kazini kwake. Kwa hiyo binti atangulie kwanza chumbani, yeye ataingia baadaye. Afolashade akatoka, mzee akapiga ile simu yake ya msingi sana. Siku zikaenda, cheki maisha ya Afolashade anavyoenda mzee. Yaani ni mazawadi, vitu vizuri. Hayo ndio maisha yake kwa sasa. Adeolo anamcheki tu dada yake, anamuonea sana huruma, anahisi huyu hatofika mbali hata kidogo. Na huu binti umwambii kitu kuhusu jibaba lake, yaani kila siku ni mazawadi na nini, zawadi kwake ni kitu cha mazoea kabisa. Basi mdogo wake anapendaga sana kumsumbua dada yake aisee, hawezi kumwacha kwa utulivu. Sasa hii ni kweli kabisa, si mnajuaga vile ukiwa na dada vibe lake ni kama lote aisee, ila wengine hiyo bahati hatunaga kabisa. Si humu ndani nipata hata dada wa hiari jamani eh? Huku tunakutana na mchizi anaitwa Jide. Mchizi alikuja supermarket kidogo na nini. Hii supermarket anaimiliki mama yake na Afolashade. Na hapa Afolashade alitokea, alimpa wafanyakazi wao baadhi ya maelekezo na nini. Baada ya hapo yule mchizi akaondoka. Jide akaona amsemesha Afolashade kidogo, akamuuliza kama anafanya kazi hapa. Afolashade akasema hapana, mamangu ndo mmiliki sehemu hii. Jide alimchangamkia sana Afolashade aisee. Afolashade naye kama mnavyomjua ni mtu wa vibe tu, mbona naye akamchangamkia vile vile. Wakajitambulisha pale na nini, ikabidi wafahamiane hata kidogo. Mchizi akasema yeye anashughulikia mambo ya teknolojia, yani kiufupi tu yeye ni IT. Afolashade alifurahi sana kumfahamu. Jide hakuwa kinyonge sana, ikabidi amuombe namba binti na nini. Afolashade akasema wewe ni mchangamfu sana, sina sababu ya kukataa. Basi kwa wepesi sana akampatia namba yake ya simu. Vipi, umeanza kuona hii movie inakuelekea eh? Sasa hicho kitu unachowaza wewe ni tofauti sana na kinachoenda kutokea. Wewe si uniamini? Basi wewe subiri na uone hapa. Mida ya usiku Jide akampandia hewani Afolashade. Basi Afolashade akawa na deka deka tu. Si mnajua hawa dada walivyo eh? Na kuna muda hawa viumbe sijui wanakuwaje. Huwa wana wivu sana hata kama wewe sio mpenzi wake. Hey, hawa sijui akoje hawa dada. Jide akamwomba mtoe out Afolashade. Unataka unitoe out mimi? Patakuwa ni sehemu nzuri kweli? Mchizi akasema ndiyo. Chakula kizuri, muziki, mazingira mazuri pia. Na kingine zaidi nitakupa kampani ya kutosha mzee. Hey, Afolashade kusikia hivyo si ndio mambo yake sasa. Ngoja tuone hivi huyu Afolashade alikuwa anampenda yule mzee kweli au ni pesa tu zilikuwa zinampeleka pale? Basi bwana, Jide alimfaa sana Afolashade hiyo siku. Kweli bana, wakafanikiwa kutoka out. Kama walivyosema, muziki, msosi, mazingira na nini. Baada ya stori nyingi, mchizi akaanza kumwambia ndoto zake na nini pale, akasema yeye alikuwa anataka kuwa mwigizaji. Afolashade alicheka sana ese, maana aliona hata afanani kabisa kuwa mwigizaji. Haya, igiza kama mimi ni mtu ambaye unanipenda sana, na hapo unatakiwa unitongoze mpaka nikubali. Mchizi akaanza kwa kumshika kwanza. Unadhani hata iliwezekana? Afolashade hakuwa serious hata kidogo. Basi hapo ilikuwa ni michezo tu. Hakika Afolashade alihitaji kampani ya kijana mwenzake. Unajua haya mambo ya wababa au mishangazi, vijana wanajilazimisha tu, si eti eh? Sasa huu mzee huku anaonekana ameshapigwa tukio, maana kila akipiga simu, simu inatumika tu. Hii tabia iliendelea mno, kupigiana simu nyingi na nini, simu zilikuwa ziishi mzee, ila Afolashade akipigiwa simu na yule mzee anakata mara moja. Afolashade hapo ndio alielewa kuwa yeye hakuwa anahitaji mtu mzima, alihitaji penzi lenye mvuto sana ise. Si unaona mambo yalivyoenda eh? Na hili penzi lao lilienda kwa kasi sana ise. Afolashade alikuja mpaka kwa mchizi. Jamaa naye yuko vizuri, si mnamwona, sio kinyonge sana. Jide akaona hata hii ndio nafasi yangu leo.
Akamwambia kuwa ninakupenda sana eh. Hii hali anahisi kuwa ni mpya sana kwake. Hajaisikia hii hali kwa muda mrefu sana. Hii ni kweli kabisa, mimi nataka niwe na wewe maishani mwangu kote. Mchizi kiufupi akamtupia sogo Afolashade. Afolashade alifurahi sana ise. Unadhani aliweza kutoa majibu yoyote pale? Hakuweza kuongea chochote. Aliporudi nyumbani sasa, akawa anajiuliza maswali mengi ise. Kwani wazazi wetu wanawezaje kutulia kwenye ndoa miaka nenda rudi? Mbona kila anayekuja kwangu nahisi kuwa ni mtu sahihi kwangu? Sasa kumbe binti anaonekana amemkubali sana Jide ise. Sasa hapa itakuwaje? Hebu ngoja niwe mkweli tu. Unajua yule Mr. Benson ni mzee sana eh? Lakini yeye ni mkarimu sana na pia ana pesa za kutosha. Ananipaga pesa kila mara, ananipa pesa kila wakati. Lakini yeye ni mzee sana, hata viungo vyake vinaonekana kabisa vimeanza kuzeeka. Siwezi hata kucheza cheza naye. Akawa haelewi mzee. Hapa ndipo tunasema kuwa moyo unapenda vijana, lakini uchumi unahitaji mubaba au mishangazi. Basi Afolashade akawa haelewi kabisa. Basi mitoko ya hapa na pale na nini, walikuwa wanaongozana kila mara na wanaonekana kupendezana sana eh? Chakula wanakula kwa pamoja, ilikuwa ni burudani ise. Mchizi akimaliza anamleta mpaka nyumbani kwao, na mchizi alikuwa yuko makini sana kwenye hii sekta. Nilikwambia Jide naye sio kinyonge, pesa ipo. Si mnaona hata gari anayotembelea eh? Ndio maana binti alivurugwa sana ise. Leo Afolashade akaja kwa Mr. Benson, ila alipofika tu akala goti kabisa, alafu anamuita baba. Heshima ya kutosha mzee, mpaka mzee mwenyewe akawa anachanganyikiwa, akaomba ajibie maswali yake tu. Kwa nini ulikuwa upokee simu zangu na ulikuwa unanidharau kama mtu ambaye hatufahamiani? Labda nikuulize, kitu gani kimebadilika kwenye mahusiano yetu? Afolashade akasema, siwezi kudanganya, acha nikwambie tu ukweli baba yangu, sawa eh? Kila kitu kimebadilika sasa, kila kitu kimevurugika. Akasema, yeye ni msichana mdogo sana, we ni kama babu yangu, we ni mzee sana eh? Hebu jiangalie, na ukizingatia wewe una umri mkubwa zaidi kuliko hata mama yangu. Kwa hiyo kila kitu kwa sasa kimebadilika kama unavyokiona. Afolashade akasema hayataki ama mahusiano tena, kwa sasa ameshajipatia kijana kake, wanaendana kabisa. Na binti hakuwa na la ziada. Huyu mzee akawa anashangaa tu, akamshukuru pale na nini, akashukuru kwa kila kitu ambacho mzee amemfanyia. Kisha huyo akaondoka zake. Mzee wa watu naye amepigwa tukio aisee. Ni aibu unapigwa tukio ukiwa mzee. Mzee akabaki anashangaa tu. Sasa huku nyumbani kwa mchizi, Jide alikuwa na mrembo fulani hivi amekaa hapa. Huyu mrembo akawa analalamika kwa Jide aisee. Akasema, haya yote yataisha lini Jide? Unamaanisha nini? Unaelewa ninachokiongea hapa? Jide akasema, sawa, lakini naomba muda kidogo tu tafadhali. Umeongea hichi kitu kwa muda sasa, na sasa nimechoka kuvumilia. Mchizi akamwomba mpe muda japo kidogo tu. Sasa huyu binti ni nani? Jide akauliza, una hasira kwani? Sina hasira, nina huzuni tu. Najisikia kuchanganyikiwa mno. Mchizi akamsogelea kisha akaanza kumbembeleza. Jide alimsisitiza sana ise, ampatie tu muda kidogo. Inaonekana wana mahusiano hawa. Alafu mbona wanaongea vitu ambavyo hatuvielewi hata sisi, na hivi vitu vinaonekana viko kwenye fumbo kabisa. Hapo mbele tutaelewa tu ni kitu gani walichokuwa wanakimaanisha. Hapo mbele tutaelewa ni kitu gani walichokuwa wanamaanisha. Mara sijui ni hichi kitu nimekuzungumzia kwa muda mrefu, mara nipe muda, tutaelewa tu. Sasa huyu dada ni mpenzi wake na yeye akakubali tu. Leo tena mchizi akawa amebadilisha mchumba. Leo yuko na Afolashade hapa mjengoni. Binti akasema, nilikuwa nimefikiri kwamba kama inawezekana nije tu niishi na wewe hapa kabisa moja kwa moja. Mchizi acha anze kujichanganya hapa. Hey, hii sio nyumba yangu. Akashtuka. Oh, unamaanisha kwamba kuhamia hapa? Kama ni hiyo haina shida, ni sawa tu. Unaweza kuja kabisa. Lakini hapa kuna ukakasi tumeusikia, si ndio eh? Hapo mbele tutajua tu ni kwa nini mchizi alikuwa anajingatangata. Mchizi akasema, kabla tujafanya hivyo, naomba kwanza kama inawezekana nikutane na mama yako. Jide amenyoka sana kwenye hili swala. Hata Afolashade hakuamini kabisa kijana mdogo kama huyu anaweza akakubali kuonana na mama wake mapema hivi. Wakakubaliana pale na nini, ikawa hivyo. Afolashade alikuja kuongea na mamake kabisa. Cha kwanza kilichomleta ni kumuomba msamaha kwa kila kitu kilichokuwa kimetokea. Alimuomba msamaha mamake vya kutosha mzee. Mama akasema, mimi sina shida kabisa kwenye hilo swala. Msamaha ni kitu kidogo kwangu, mimi nishakusamehe. Afolashade akasema, siwezi kuwa na yule mzee tena mama, kwa sababu yeye ni mzee sana na siwezi kudumu naye. Kwa mfano sasa nimekaa naye miaka 10 labda, alafu akafariki. Je, nitajisikiaje? Watu wataanza kuongea tu binti mdogo ni mjane na nini, hicho kitu sikitaki mama. Hanifai kabisa. Afolashade akasema kuna kitu pia kingine, na hii mama ni kama zawadi kwako. Akasema nilikutana na mtu fulani hivi, yeye ni mdogo, ni kijana, anaitwa Jide, ana miaka 31 tu. Pia ni mtu wa teknolojia sana, ana pesa za kutosha mzee. Pia anamiliki G-Wagon. Mama akamsikiliza tu. Sasa hapa kumbukeni haya maneno yote ambayo binti anajimaliza. Mama yake hakuwa na kipengele kwenye hilo swala. Mama akasema we mlete tu nyumbani ajitambulishe, mimi sina tatizo. Afolashade akafurahi sana ise. Kwanza kuamini kama mama yake amemsamehe, mara mama yake tena amekubali alete mtu mwingine amtambulishe. Hii ni amazing eh? Hata kama ningekuwa ni mama yako ungefurahi pia. Aya bana, siku ikafika. Mchizi huyo hapa.
Cheki mavazi yake kwanza. Afolashade akamwangalia, hakuwa anamuelewa. Mbona mchizi amevaa kawaida kawaida hivi? Kila kitu kiko sawa kweli? Mchizi akasema ndiyo, kila kitu kiko sawa kabisa. Mbona hujaja na gari yako? Pia mavazi yako sielewi, kwa nini umevaa hivi? Hey, leo leo kazi ipo. Mchizi akaomba tu aingie ndani, watazungumzia huko huko. Basi wakaingia ndani. Walipoingia ndani, mama akamwomba amtambulishe mpenzi wake. Afolashade anaogopa kishenzi ise. Mimi ndiyo tunahitaji wewe umtambulishe huyu mchizi wako, maana haelewi amtambulishe kama anavyomfahamu yeye au amtambulishe kama anavyoonekana kwa siku hii ya leo. Jide ni kijana mwema sana, ni mdogo sana, ana miaka 31 tu. Pia amefanikiwa, anaongea huku akiwa hajiamini kabisa, haamini anachokiongea kwa sababu mchizi alivyovaa haonekani kabisa na sifa ambazo yeye anataka azitoe. Binti ililazimika aongee yote, mara anapoishi, anamiliki G-Wagon, sijui anaishi kwenye apartment kali. Mama akamuuliza mchizi, eti Jide, hayo yanayoongelewa ni kweli kabisa? Jide akakaa kimya. Ongea bana, ongea basi eh. Jide hakuweza kuongea kitu chochote. Mama akasema huku anamwambia Afolashade sasa, Jide sio mtu ambaye wewe unamdhania. Unamaanisha nini mama kusema hivyo? Hebu pause kwanza. Umeanza kuhisi kitu eh? Sasa kabla tujaendelea, hebu weka comment yako hapo. Unahisi nini kinaenda kutokea hapa? Pia usisahau kusubscribe. Subscribe ndugu yangu bana eh? Nisaidieni kunisupport hapa. Na mkinisupport ndo napata nguvu za kuleta movie kali kama hizi. Mama akaendelea, haya yote niliyapanga mimi. Afolashade akaanza kushangaa sana ise. Maisha yake, gari yake, fedha zake zote, yote mimi ndio niliyapanga, hata apartment yote anapokaa. Kwa hiyo kiufupi tu mama alihusika kwenye kila kitu kilichokuwa kinaendelea kwa mchizi. Story ilikuwa hivi, mama alimtafuta kijana ambaye sasa akampata huyu Jide, akamwomba adeti na binti yake kwa makusudi kabisa. Alimwahidi kila kitu atampatia, na hii sio halisi, ni kuigiza tu. Kisha baada ya kukamilisha mpango wote, basi mchizi ataendelea na mambo yake kabisa. Hivi vyote mama alikuwa anafanya ili kujua binti yake kuwa alikuwa anampenda sana Mr. Benson au ni pesa zake tu. Mpaka hapo tumeshapata jibu kabisa, si ndio eh? Mipango ilifanyika kwa siri sana na kwa ukubwa mno. Haikuwa rahisi kama mnavyofikiria nyie. Ile mission yote mlivyoona kwamba amekutana ilipangwa kabisa. Sijui jamaa aje pale supermarket ajifanye ananunua vitu, hasa aingie pale kwenye ile mafriza makubwa, kisha mama atamwagiza Afolashade aende kumpatia maelekezo mfanyakazi wake. Basi akishampatia tu mchizi pale pale atamsemesha. Mchizi alihakikisha kuwa hatosahau yale maelekezo na nini, mpango ukasukwa namna hiyo. Na hii hapa ndio siku ambayo aliletwa kwenye ile nyumba ambayo yeye alikuwa anaishi. Mpaka Adeola alikuwa kwenye hii plani mzee, kila kitu alikuwa anakifahamu. Jide alielekezwa baadhi ya mambo ambayo Afolashade anayapenda. Mchizi aliahidi ataifanya ile kazi vizuri sana. Mama akamwambia akifika nyumbani pia atamuingizia pesa yake tena. Huyu mama pesa zilimtoka sana, yani alitema pesa ya kutosha mzee. Wakatoka pale, lakini Adeola akamchimba mkwala Jide. We mzee, usije ukajaribu kupita na dada yangu mazima. Hii ni game tu tunaicheza, sawa eh? Ila Adeola bana, Jide hakuwa na noma kabisa. Kadri siku zinavyozidi kuendelea na mipango inaenda, Jide alikuwa anawapa mrejesho kila hatua. Basi mama Afolashade alikuwa na fly sana ise, mpaka zile out zote sijui na nini, wote walikuwa wanazipanga wao. Na gharama zote alikuwa anazitoa huyu mama. Haya yote alikuwa anafanya ili binti yake abadilike. Hii game ilikuwa noma sana ise. Afolashade alivyosikia hivyo alilia mno. Sasa kitu kibaya ni kwamba Jide sio kwamba alikuwa anampenda Afolashade. Hii ilikuwa ni game tu. Na kitu kingine pia, huyu mchizi alikuwa hana pesa hata kidogo. Hiyo ndo mbaya kabisa. Sasa mpaka hapa umejifunza nini kwenye hii movie mwenetu? Acha maoni yako hapo chini kwenye comment section. Niambie umeionaje hii kazi? Ulikuwa na mimi storyteller wako naitwa Dolphin na hii ni JPM Movie. Usiache kusubscribe hapo chini. Bye, tukutane katika kazi nyingine.